Well, mambo ni vipi? Natumaini unaendelea poa kabisa. Karibu basi kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. Mimi hapa ni Mary Joseph na habari ambayo nimekuja nayo right now ni kuhusiana na mwanamuziki Diamond Platnumz bana, kwa mara ya kwanza amezungumza kuhusiana na sakata zima ama ishu kubwa ambayo tumeona ikitrend na kuzungumzwa sana siku za hivi karibuni kuhusiana na baba halisi, ubini wake ama baba yake mzazi. Aha, na hii yote imetokea baada ya mama mzazi kuongea vingi sana kwenye kipindi cha Mashamsham pale Wasafi FM. Sasa mengi yamezungumzwa, kila mmoja amezungumza, lakini alikuwa anasubiriwa zaidi Diamond Platnumz kama ni mtu ambaye mwenye nafasi kubwa sana hapa Bongo, lakini pia hata dunia nzima. Ni mtu ambaye alikuwa anasubiriwa kwamba yeye kwa upande wake atazungumza nini kama muhusika, kwa sababu yule aliyezungumza ni mama yake na wengine wamezungumza, lakini yeye kama muhusika na kitu gani cha kuzungumza. Sasa habari njema ni kwamba Wasafi Media leo ilikuwa na press conference ama ilikuwa na mkutano na waandishi wa habari pale Wasafi Media Mbezi Beach, pale kwenye headquarters zao kulikuwa na mkutano wa waandishi wa habari. Ni tangazo ambalo lilipostiwa na waandishi wa habari wameitikia wito kuona kwamba hii ni fursa kubwa kwamba Diamond angeweza kuzungumzia hata haya ambayo yanamhusu, unaona. Kwa hiyo wengi sana walikaa mkao wa kusubiri kuona Diamond atazungumza kitu gani. Lakini issue kubwa ambayo Diamond ameizungumza bwana ni kuhusiana na Tigo Tumewasha. Tunafahamu kwamba tayari imeshazunguka mikoa kadha wa kadha na mwisho ama tamati huwa inahitimishwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo alitaka kuzungumza na watu kuhusiana na hilo, lakini watu wamekuwa wakiamini kwamba ama walikuwa wakiamini kwamba hata hii issue ambayo inaendelea basi Diamond Platnumz angeweza kuzungumza. Na habari njema ni kwamba amezungumza, ametoa jibu, kwa sababu kuna mdada ambaye aliuliza swali naye akalijibu. Majibu ya maswali nitakusogezea hapa, na issue nzima kuhusiana na hiyo press conference nayo niko hapa nimekuandalia. Cha zaidi tu wewe ni kuendelea kubaki nami kunisikiliza mpaka pale nitakapofikia tamati. Lakini pia right now nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video then utakutana na neno la subscribe, utakutana pia na notification bell ama alama ya kengele, pia utaibofya kwa update mbalimbali za kijanja utaweza kuzipata hapa endapo tu utabonyeza hiyo alama ya kengele. Sasa bana, kwa mara ya kwanza msanii wa muziki Diamond Platnumz ametoa kauli juu ya yale yanayoendelea mitandaoni kuhusu baba yake Mzee Abdul, kuhusu na huyo baba yake mzazi ambaye tunaambiwa sasa hivi ni marehemu Mzee Salum Idi Nyange, unaona. Sasa kuna mwandishi ambaye alimuuliza Diamond Platnumz kwamba tunaomba wani walikuwa wanaomba wawekwe wazi, kwa sababu kwenye hizi habari mwisho wa siku utatakiwa uandike ni nani ambaye amezungumza. Diamond Platnumz tunafahamu kwamba yeye alikuwa anatumia jina la Nasib Abdul Juma. Sasa baada ya haya yote kutokea, kama waandishi wa habari kwenye kupublish habari watatumia jina gani? Je, ni lile lile ambalo wamelizoea au tayari Diamond ameshabadilisha? Walitaka kufahamu kutoka kwake, lakini kwa bahati mbaya bana, Diamond Platnumz amejibu. Jamani, amejibu kwa busara kidogo. Yani yeye amebezi zaidi kwa ile issue kwamba yani wako pale kwa ajili ya Tumewasha na Tigo na sio mambo mengine, na akazungumza kwa habari ya kwamba mambo ya chumbani huwa yanazungumzwa chumbani, hauwezi ukayatoa nje. Ni adabu gani? Diamond ametoa jibu, kila mmoja amebaki mdomo wazi, kwa sababu hakuna mtu ambaye alitarajia kama angeweza kutoa jibu hilo. Watu walitegemea kwamba angeweza kuongea, kumbe pale bana alizungumza tu yale ambayo yanahusu hiyo event ya Tumewasha na Tigo ambayo inatarajika kufanyika jijini Dar es Salaam, viwanja vya Taifa pale tarehe 30 mwezi wa kwanza. Sasa huyo mdada anaenda kwa jina la Beatrice, ni mwandishi wa habari pia, aliuliza kwamba tunaomba tuweke sawa waandishi wa habari ama waandishi, tuandike jina gani la baba yako kwenye habari zetu kutokana na utata uliojitokeza. Lakini pia aliulizwa kuhusiana na Gigy Money kwamba yani umeandaa event na tunaona kabisa kwamba kwenye event hizi za Tumewasha na Tigo ndio msanii Gigy Money aliweza kuiponza Wasafi TV na mpaka sasa hivi haiko hewani. Sasa mmeandaa mikakati gani ama ni kanuni gani, sheria gani ambazo zinawagaidi wale wasanii wote ambao mtawaalika kwenye hiyo performance ambayo itakuwa live, ambayo itakuwa inaruka kwenye media nyingi, ili lisitokee kosa kama lile? Kwa hiyo Diamond amezungumza pia kwa habari ya Gigy na mambo mengine yote Fanyika siku hiyo. Lakini zaidi napenda ninukuu jibu la Diamond Platnumz kuhusiana na ubini ama utata uliojitokeza kuhusiana na baba yake, kwamba huyu alitaka kufahamu kwamba yani tunachukua habari sawa, itafikia kipindi tutakiwa tuandike haya amesemwa na nani. Je, jina gani ambalo tulitumie? Jina la baba yako ama ni lipi? Bana. Diamond akasema, ananukuu kitu ambacho amekijibu, akasema umeanza kuniuliza kuhusu ubini wangu. Dada yangu Beatrice, nikwambie kila maneno yana mahala pake. Tukisema tuzungumze maneno ya kitandani hapa sio sehemu yake. Kwa bahati iliyokuwa nzuri hapa ni mahala pa Tumewasha na Tigo, ila ameahidi kwamba ipo siku atazungumza. Yani nukuu imeishia hapo kwamba hapo ni mahala ambapo ni Tumewasha na Tigo, kwamba sio sehemu ya kuzungumza vitu kama hivyo, kwa sababu endapo angezungumza basi ishu zote ambazo zingeendelea kuzungumza hapo ni za ishu hiyo, alafu siku hiyo ya kujiandaa kuzungumza kuhusu hayo. Yeye aliwaita waandishi wa habari kwa sababu ya hiyo tour yake ama event ya Tumewasha na Tigo, ambapo kilele kitafanyika pale kitafanyika tarehe 30 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo unajua vile waandishi wa habari wanapoitwa kwenye tukio kubwa kama ile, afu na msanii mkubwa kama hili, ukizingatia na mengi ambayo yametokea, tulikuwa tunaamini kwamba huenda angezungumza, lakini amejibu kwa busara kabisa kwamba ukiuliza kuhusu ubini wangu, yani umeanza kuuliza kuhusu ubini wangu, akamwambia kabisa, akamuita kwa heshima, Beatrice, nikwambie kila maneno yana mahala pake. Tukisema tuzungumze maneno ya kitandani hapa sio sehemu yake. Anamaanisha ya kwamba hiyo event ama hiyo press ambayo ameiandaa sio kwa ajili ya kuzungumza issue za familia, sio kwa ajili ya kuzungumza issue za chumbani, sio kwa ajili ya kuzungumza issue za kitandani, bali za Tumewasha na Tigo. Ni sawa mengi yametokea, na yeye kama mtu ama kama Diamond Platnumz anatakiwa asimame katika nafasi yake kuongea na yeye ili to balance story, tunaita ku balance story, lakini ameahidi kwamba atazungumza na hii sio mahala pake. Hilo ndo jibu ambalo amelitoa Diamond Platnumz. Lakini kuna wengine wakasema mbona mama yako aliongea hayo hayo mambo ya chumbani aliyaleta huku mtandaoni, lakini pia akazungumza hadharani mchana kweupe kwenye mashamsham pale Wasafi FM. Sasa we mtoto, mbona unajifanya una busara na hekima zaidi kuzidi mama yako? Kwa watu wameappreciate ama wamekubaliana ama wamemuelewa sana Diamond kwa jibu ambalo amelitoa, kwa sababu ukiangalia pia si busara kwa yeye kuzungumza hayo, kwa sababu hiyo event ama hiyo press haikuhusiana na mambo hayo. Lakini pia tunafahamu kwamba hii event ya Tumewasha na Tigo ambapo kilele chake kitakuwa tarehe 30 mwezi wa kwanza. Tunafahamu kwamba Diamond huwa anawaalika wasanii wengi na amesema kabisa kila mmoja anatamani kuhudhuria. Sasa ili wasirudie makosa, kwa maana ya kwamba tayari sasa hivi wanawajibika katika adhabu kubwa kabisa ya kufungua miezi 6, unaona. Sasa ili wasirudie makosa, wameshaweka sheria na kanuni zao kwa wale wote ambao watawaalika, basi wajifunze namna ya kubehave kama wao wasanii ambao wamefunzwa vizuri na wanaelewa kabisa tamaduni na mila na desturi za Kitanzania, kwa maana hatokubali kuona kitu kama iko tena kinajitokeza, kwamba ujifanye umeingia na dera pale alafu katikati ya show unalivua unabaki na mavazi yako ambayo bana unayajua wewe. Kwa hiyo hatokubali tena iko kitu kitokee, kwa sababu amejifunza kutokana na matosa, and I mean kutokana na makosa, kumradhi, amejifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo ameomba sana wale watu ambao watapata nafasi ama fursa ya kuperform katika jukwaa hilo ama siku hiyo, basi wajipange vizuri pia, ili mradi tu mambo mengine mabaya yasitokee, kwa sababu sasa hivi haipo vile vile TV unaona imefungiwa. Sasa ni issue inaelekea itarushwa live kupitia Wasafi TV ya huko online ama mjini YouTube. Kwa hiyo ikisababisha tena hata YouTube kufungiwa, nadhani hao watafanya nini wakati sasa hivi wanategemea zaidi huko, kwa sababu hata hii press conference pia imerushwa huko huko live, ipo live huko YouTube. Kwa hiyo ameweka tahadhari kabisa kwamba this time hatakubaliana kabisa na hayo, unaona. Lakini kitu kingine wamesema hiyo tamasha la Tumewasha na Tigo litabezi zaidi katika ishu nzima, yani litagusa zaidi jamii, kwa maana ya kwamba mkurugenzi huyo wa Wasafi Media Diamond Platnumz amesema kwa kupitia Wasafi Tumewasha na Tigo, Wasafi Media itachangia madawati yasiyopungua 1000 ili kuunga mkono serikali katika juhudi zake za kukuza elimu. Kwa hiyo wanahakikisha kwamba wanachangia pia mfuko wa elimu kwa kusaidia madawati yasiyopungua 1000. Lakini Pia Wasafi Tumewasha na Tigo Dar es Salaam itagusa elimu, afya, uchumi, sanaa na michezo. Akazungumza kwa habari ya kwamba Diamond, na nukuu maneno ya Diamond, amesema kwamba kwa sababu tunatazamwa sana na jamii, hivyo Wasafi Tumewasha na Tigo Tanzania Dar es Salaam haitakuwa kama matamasha ya kawaida. Tutahakikisha tunagusa nyanja muhimu nne: elimu, afya, uchumi, sanaa na michezo. Na katika hayo amesema kwamba wakazi wa Dar es Salaam siku hiyo watapata nafasi ya kupima magonjwa ya moyo, macho, kisukari na kadhalika katika mchakato utakaoendeshwa na madaktari bingwa kutoka hospitali mbalimbali, kwamba Januari 21 katika kuelekea kilele cha Tumewasha na Tigo, hiyo tarehe 30 Januari 21 kutakuwa na upimaji wa afya kwa wakazi wa Dar es Salaam na huduma hiyo itakuwa ni bure kabisa. Mkurugenzi huyo wa Wasafi Diamond Platnumz amezungumza ama ametangaza kuwa kuelekea kwenye tamasha la Wasafi la Tumewasha na Tigo Dar es Salaam, Wasafi Media itatoa nafasi kwa wakazi wa Dar es Salaam kupima afya zao bure, na watapata nafasi ya kupima magonjwa kama ya moyo, macho, kisukari na kadhalika, na mchakato huo utaendeshwa na madaktari bingwa kutoka hospitali mbalimbali. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ndivyo ambavyo alikusudia kuvizungumza leo, na amezungumza na waandishi wa habari ili kuweka tension ya watu kwamba kuelekea siku hiyo basi kuna mengi ambayo atayafanya katika kuigusa jamii. Lakini kuhusiana na mambo ya hayo ambayo ameikumba hii familia siku za hivi karibuni, hakutaka kabisa kuzungumza kwa sababu si mahali pake. Ya chumbani ni atazungumza chumbani, ya kitandani yataishia ndani kule kule chumbani kitandani, na yanayopaswa kuzungumzwa huku basi yatazungumzwa huku huku. Je, wewe kwa upande wako umemwelewaje Diamond Platnumz? Unahisi hajajibu vizuri au amejibu vizuri? Unahisi ametumia busara ama hajatumia busara? Na wewe kwa upande wako ulitamani Diamond azungumze hapo kila kitu ama ni vipi? Lakini ndo hivyo bana, ndo kitu ambacho alitaka kukizungumza na ndicho ambacho amekizungumza. Hayo mengine ametuahidi kwamba ipo siku atayazungumza, na hata kabla ya hiyo tarehe 30 amini ya mwezi wa kwanza. Mtazamo wako ni upi baada ya jibu la Diamond Platnumz kwamba mambo ya chumbani, mambo ya kitandani yanazungumziwa kitandani, kwamba hauwezi ukaleta mambo ya kitandani nje? Unaona, yani kwamba tukisema tuzungumze maneno ya kitandani hapa sio mahala pake, kwamba kila kitu kina mahala pake. Wewe umemwelewaje Diamond Platnumz? Tuta drop comment yako na tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina ziada, nikutakia wakati mwema.